Hii leo tutajikita katika kuangazia kuelekea miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT, na hapa studio leo mchaka mchaka utapigwa.
Naam. Naam. Aha. Unajua mwenyekiti mzalendo
Tumemwalika hapa Kanali Petro Ngata ambaye ni mkurugenzi mtendaji SUMA JKT. Karibu sana.
Mwenyekiti kwa kawaida yetu alisema alisema mwalimu alisema vijana wangu wote mmelegea, sharti tuanze mchaka mchaka, chinja chinja.
Vijana wangu wote sharti tuanze mchaka mchaka.
Alisema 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 mwalimu alisema vijana wangu wote mmelegea, sharti tuanze mchaka mchaka, chinja seleba chinja.
Alisema Nyerere, alisema vijana wangu wote mmelegea, sharti tuanze mchaka mchaka.
Karibu sana kanali.
Asante sana.
Karibu sana kana.
Kwa kweli.
Nashukuru sana.
Karibu baba.
Kumbe unaweza kupiga mchaka mchaka na viatu virefu, nilikuwa sijajua.
Lakini ile kauli ya kwenda bado ipo pale pale. Wale ambao hajaenda kwa mujibu. Sio aumu.
TBC tumepewa fursa hiyo ya kwenda. Baada ya mazungumzo hapa na Kanali Ngata tutajua kama tunaenda ama tuende.
Na au hatuendi.
Karibu sana katika Jambo Tanzania. Nataka nianze na uchokozi kidogo.
Nashukuru sana.
Unajua tukikuona hivi umevaa magwanda haya, kuna vitu tunakumbuka.
Ndio.
Unaambiwa kwamba yaani wanajeshi wakuaga na adhabu fulani hivi yani. Yani ikitokea kitu unaweza ukaambiwa tafuta sijui samaki kwenye mtaro tu hapo, unaambiwa tafuta samaki.
Smart area.
Sasa mimi kuna kisa nimehadithiwa. Tena mtaja hii serikali nimetengeneza. Huyu ni mkurugenzi wa huduma za radio, anaitwa Bi Aisha Dachi.
Alipita naye jeshini huko.
Alipita jeshini. Sasa wakati tunazungumza vitu vya jeshini, akasema alipofika akapewa uniform ndogo, yani yeye ni mkubwa, uniform ndogo, akaambiwa ikutoshe hiyo.
Lazima utafute namna hiyo.
Hivi vitu vya jeshini huwa lengo lake ni nini?
Umekumbusha kano mbali sana.
Yaani vijambo na mikasa ni mingi, watu wakianza kusimuliana. Sasa sijui vingine huwa ni vya kweli au ni vya uongo, lakini mambo ni mengi sana.
Wengine wanaogopa.
Lakini niseme tu kwamba vitu hivi ni kwa ajili pia ya kuwachangamsha vijana. Kwa sababu unapoambiwa kwamba chukua uniform ambayo haikutoshi, lakini kwa wakati huo huo uniform hiyo kuna mtu mwingine inamtosha.
Tosha.
Kwa hiyo swala la ushirikiano ndilo linafundishwa hapo.
Aha.
Kwa hiyo mtakapopata sasa, kila mtu anaangalia uniform hii haintoshi, yule inaonekana ni kubwa, mwingine inaonekana ni ndogo. Baada ya hapo mnakaa chini, unasema mimi nipate hiyo inayonitosha, wewe chukua hii inayokutosha. Kwa hiyo kuna vitu vingine naanza kujengewa ushirikiano mapema.
Najenga ushirikiano mapema
Kwa hiyo hilo pia linatokea kwa sababu hizo.
Tusaidie pia kitu kingine kabla tujaenda kwenye mazungumzo yetu rasmi. Mavazi ambayo yanaendana na mavazi ya jeshi, kuna ambayo yanaruhusiwa au yote hayaruhusiwi hata kama sio ya Tanzania, au yote ikishakuwa na bakabaka ambazo huenda zinaendana na rangi ya jeshi haziruhusiwi.
inayofanana.
Maisha kuta mtu Mlimani City anarushwa kichurachura.
Kuna mavazi rasmi ya majeshi yetu. Kwa mfano Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa combat ndo kama hivi mnavyoona nilivyovaa. Ni aina hii na zina pattern ambayo ni unique kwa kila jeshi katika nchi zote.
Upekee.
Yeah. Kwa hiyo yapo mavazi ambayo ni rasmi na unique kwa kila jeshi. Kwa hiyo sio kila mabaka mabaka inakuwa ni vazi rasmi la Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Yeah.
Kwa yale ambayo hayaruhusiwi Mtanzania ambaye sio mwanajeshi kuvaa ni hayo rasmi uliyoyataja ama ni
Ni haya rasmi, mavazi yote ya majeshi hayaruhusiwi, lakini pia ili kuondoa mikanganyiko, kwa sababu pia haya mavazi ukiangalia katika hali ya kawaida ni kwamba hizi pattern zinakaribiana.
Fanana.
Kwa hiyo ili kuondoa confusions kwenye jamii, basi huwa inashauriwa ni busara kuto kutumia mavazi ya namna hiyo.
Tusivae.
Tupitishe kidogo, watu wanasikia JKT lakini vile vile kuna JWTZ, mtu anashindwa kuelewa hivi vitu ni kitu kimoja ama vinahusiana vipi. Unaweza ukatupitisha ukatupa usuli kidogo tukapata kufahamu tofauti kati ya JKT na JWTZ.
Wakati tunaelekea miaka 60 yenyewe ya JKT sasa.
Jeshi la Wananchi wa Tanzania ndo jeshi mama hapa nchini, Na chini yake sasa tuna kamandi ambazo ziko kamandi kwa sasa hivi ziko kamandi, kuna kamandi ya jeshi la nchi kavu, tuna kamandi ya jeshi la anga, tuna kamandi ya jeshi la maji, tuna kamandi ya jeshi la kujenga taifa. Kwa hiyo Jeshi la Wananchi wa Tanzania ndo kubwa, halafu hizi sasa chini ni vitengo chini ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Na ndio maana tunasema kwamba sisi Jeshi la Kujenga Taifa pia ni komandi iliyoko chini ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Kwa yule ndo mama.
Yule ndo mama.
Mwamvuli.
Jeshi la Kujenga Taifa kwanza kabisa lilianzishwa tarehe 10 mwezi Julai mwaka 1963. Na wakati linaanzishwa Jeshi la Kujenga Taifa, ikumbukwe kwamba tulikuwa kama na takriban miaka miwili toka tumepata uhuru wa Tanganyika. Na ikumbukwe pia kwamba wakoloni walivyokuwa wakitutawala walikuwa hawatujengi katika umoja. Mara zote walikuwa wakitufarakanisha, walikuwa wakitujengea matabaka. Kwa hiyo sasa Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa sasa kwa kusudi la kuwaleta pamoja vijana wa Kitanzania, kuwajengea uzalendo ili sasa waweze kuipenda nchi yao ya Tanzania. Na baada ya kuipenda sasa na kuwa wazalendo, ndipo sasa wakashiriki vizuri kwenye uzalishaji, kwenye kuijenga nchi yao. Kwa hiyo hayo pia yalikuwa ni malengo sasa ya kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini pia pamoja na kuwajengea uzalendo vijana wa Kitanzania ili sasa wakashiriki kuijenga nchi yao, pia lilianzishwa kuwasaidia vijana wa Kitanzania ili waweze kujifunza sasa stadi za kazi. Wanapokuwa kule Jeshi la Kujenga Taifa wanafundishwa mambo mbalimbali ya kiuzalishaji ambayo sasa yanaenda kuwawezesha sasa vijana wa Kitanzania hata wanapokuwa hawajapata ajira rasmi, wana uwezo sasa wa kushiriki kwenye uzalishaji na baadaye kuijenga nchi yetu.
Naam. Ndani tunazungumza miaka 60. Kwa umri wa binadamu huyu ni mzee, na kama ni kwenye utumishi wa umma basi amestaafu au anakaribia kustaafu kulingana na wengine, kulingana na maeneo wanayofanyia kazi. Tutazame hapa Kanali, pengine mafanikio ni yapi hasa? Tunajua kuna changamoto hapa. Hebu tuanze na mafanikio. Mmefanikiwa kwa kiasi gani katika ndani ya miaka 60?
Nashukuru sana kwa swali hilo. Labda kabla sijaenda kwenye mafanikio, lakini pia nijaribu tu kueleza pia kwa ufupi majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Naam.
Tunayo majukumu makuu matatu katika Jeshi la Kujenga Taifa. La kwanza likiwa ni malezi ya vijana. Kama ambavyo nimeeleza kwenye malengo. Jeshi la Kujenga Taifa lina jukumu la kuwalea vijana wa Tanzania wale ambao tumeona wakiingia wakijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria, kwa maana ya wale vijana wanaotoka wanaomaliza form 6 na wanaomaliza form 4 na wakiwa wamepitia katika vyuo mbalimbali vya ualimu na utabibu, hao wote ni vijana wanaoingia kwa mujibu wa sheria. Lakini tuna kundi jingine la vijana wanaoingia kwa kujitolea. Hawa ni vijana mbalimbali wanachukuliwa katika maeneo yote ya Tanzania na kujiunga na wanashiriki kupata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini pia tuna kundi jingine la tatu ambalo tunaita ni kundi maalum, kundi maalum ambalo tumeona kuna waheshimiwa wabunge pia wameshiriki na viongozi mbalimbali, mawaziri pia wameweza kushiriki katika kundi hili.
Naam. Hakika.
Na pia nitoe tu wito kwa ninyi wenzetu wa TBC, wakaribishe.
Kwa mara hapo tupo tayari, sisi tupo tayari.
Tupo tayari.
Hili ndo kundi lenu linawafaa, kwa hiyo tunawakaribisheni sana. Kwa hiyo jukumu jingine la Jeshi la Kujenga Taifa ni uzalishaji mali.
Na huu uzalishaji mali unafanyika katika maeneo mawili. Kwanza ni katika yale makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Huko kunafanyika uzalishaji, huko kuwaliko vijana wanaojiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa wanashiriki katika shughuli za uzalishaji mali katika mashamba, katika mifugo na katika uzalishaji mwingine wowote ule. Na lakini pia katika eneo hili la uzalishaji, jukumu la uzalishaji, pia tuna shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa ambalo ni Suma JKT, ambalo mimi ndo mkurugenzi wake mtendaji. Hilo nalo pia linatekeleza jukumu la pili la Jeshi la Kujenga Taifa la uzalishaji mali kama ambavyo nimeeleza. Na jukumu jingine la tatu la Jeshi la Kujenga Taifa ni ulinzi. Tunajua hao vijana wanapopita kwa mujibu wa sheria pamoja na kujitolea na hao wa kundi maalum pia wanafundishwa mafunzo ya kijeshi na baadaye hao ndo wanakuwa jeshi la akiba. Kwa hiyo tunakutegemea Mr. Musa, baada ya kupitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, basi utakuwa kwenye kundi la jeshi la akiba.
Itakuwa kwenye jeshi la akiba. Sawa sawa. Tupo tayari.
Nashukuru sana.
Ulipozungumzia hapo swala la ulinzi, na nakumbuka Suma JKT tumeona wakiwa vijana hao wanalinda maeneo mbalimbali, lakini kumekuwa na heka heka fulani kutoka kwa askari hawa, mvutano baina yao, kwa baadhi of course, baina yao na raia wengine wa kawaida.
Kwa baadhi.
Ni ndivyo wanavyotakiwa kwamba watumie nguvu kupita kiasi, ama kunakuwa na kitu hakijaenda sawa kwa hao baadhi ya askari?
Niseme kwenye kila kazi changamoto huwa hazikosekani. Changamoto huwa zinakuwepo. Kuna watu pia mara moja kwa uchache wanaweza wakapishana kauli. Kwa hiyo hayo ni mambo machache ambayo yamekuwa wakati mwingine yakijitokeza, lakini kimsingi Suma JKT Guard Limited inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizowekwa katika nchi yetu. Kwa hiyo panapokuwa pamejitokeza jambo kama hilo, basi huwa tunakaa pamoja na wadau wetu na tunaweka sawa na mambo yanaendelea vizuri. Na ndio maana unaona Suma JKT Guard Limited inaendelea kupata malindo mengi sana nchini.
Sawa sawa.
Labda sasa nirudi kwenye swala la msingi ambalo ni mafanikio tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa huo mwaka 63 mpaka hii leo.
Mafanikio. Naam.
Niseme tu Jeshi la Kujenga Taifa linajivunia mafanikio mengi sana. Nikianza katika eneo la malezi ya vijana. Nadhani wote ni mashuhuda kwenye familia zetu tumeona watu wengi ambao wameshiriki mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Niseme kwenye kila kazi changamoto huwa hazikosekani. Changamoto huwa zinakuwepo. Kuna watu pia mara moja kwa uchache wanaweza wakapishana kauli. Kwa hiyo hayo ni mambo machache ambayo yamekuwa wakati mwingine yakijitokeza, lakini kimsingi Suma JKT Guard Limited inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizowekwa katika nchi yetu. Kwa hiyo panapokuwa pamejitokeza jambo kama hilo, basi huwa tunakaa pamoja na wadau wetu na tunaweka sawa na mambo yanaendelea vizuri. Na ndio maana unaona Suma JKT Guard Limited inaendelea kupata malindo mengi sana nchini.
Sawa sawa.
Labda sasa nirudi kwenye swala la msingi ambalo ni mafanikio tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa huo mwaka 63 mpaka hii leo.
Mafanikio. Naam.
Niseme tu Jeshi la Kujenga Taifa linajivunia mafanikio mengi sana. Nikianza katika eneo la malezi ya vijana. Nadhani wote ni mashuhuda kwenye familia zetu tumeona watu wengi ambao wameshiriki mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Tumeona namna walivyo watofauti.
Sana. Tena kwenye tofauti hapo kidogo, naomba kuweka vizuri kanali. Kuna wengine wakitoka huko hata stories hawataki. Lakini kuna wengine akitoka huko, yaani mwingine unakuta kweli mwingine amemshape kweli kweli, yani amekuwa na tabia hii, akirudi anakuwa kwa tabia fulani.
Wanakuwa very much focused kwenye majukumu yao.
Kanali, mimi nimekuwa na mtazamo tofauti. Wote nyie mmekuwa na mtazamo unaofanana, mimi kidogo nimekuwa na mtazamo hasi, naweza nikasema. Kuna kijana alipaswa aende kwenye haya mafunzo wanaohitimu kidato cha sita. Akakataa, hataki kwenda. Unaona, anaambia nenda ukajifunze uzalendo, uje kuwa mtu mwema na nini, Akasema hapana, kwa sababu mimi nikiangalia historia huko viongozi wengi wa kipindi hicho walipita, na kila siku tunamsikia rais anazungumza kuna rushwa, watu wamepiga mali za umma, lakini ukirudi nyuma unakuta ni wale wale ambao walienda JKT.
Na wenyewe walipita.
Shida iko wapi hapo? Sasa wanazungumzia malezi, lakini hawa ilikuwaje walipita, lakini ndo matokeo tunayoyaona hivi sasa.
Mimi niseme kama nilivyosema awali, mtu mmoja wachache hauwezi kuzuia, lakini kwa asilimia kubwa niseme vijana wengi waliopita Jeshi la Kujenga Taifa ni waadilifu, lakini pia ni wachapakazi. Ukiangalia katika orodha ya viongozi wote waliopo wa viongozi wakuu wa serikali sasa hivi, karibia 100% wamepita Jeshi la Kujenga Taifa. Na ndio maana tunaona nchi yetu inaenda vizuri. Tunaona maendeleo yanafanyika katika nchi. Kama viongozi hao wasingekuwa waadilifu, tusingeendelea kupata maendeleo haya tunayoyapata. Kwa hiyo nina uhakika na nikuombe tu basi utupelekee ujumbe kwa huyo kijana akajiunge na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Bila shaka atakuwa anatazama na vijana wengine wenye mtazamo kama huo.
Itamsaidia sana, itamsaidia sana, itamsaidia sana.
Sasa
Vijana wenyewe ndio hao sasa.
vijana wenyewe ndio sisi ambao usiseme mwana majumui bwana.
Sina maana vijana wale wenye waovyo, wewe kijana wa maana.
Si ndio? Sasa mimi niende kwenye swali langu moja kwa moja.
Naam.
Kanali, JKT imekuwa inajihusisha sana na shughuli za ujenzi kwa asilimia kubwa tunasikia. Na tukitazama mchango wa JKT katika maendeleo ya taifa, shughuli za ujenzi hatuwezi kuacha kuzizungumza. Swali langu mimi nilielekeze moja kwa moja katika ujenzi wa Ikulu ya Chamwino Dodoma. Tulisikia taarifa moja kati kubwa lililozungumzwa ni kwamba Ikulu ile ilijengwa na vijana wa Kitanzania, asilimia kubwa ni wa JKT. Unapokuwa unafanyika ujenzi kama ule, 100% inakuwa ni JKT pekee au kunakuwa na wataalamu wa nje? Kwa sababu kuna mtu aliona ile taarifa akasema hapa kutakuwa kuna wataalamu ambao walihusika katika kujenga, lakini taarifa inakwamba inasema kwamba ni JKT. Hebu tuweke vizuri katika hili.
Nashukuru sana. Labda sasa kwa sababu nitakuwa nikielezea mafanikio na mafanikio hayo
Hiyo ni sehemu.
Itakuwa ni sehemu.
yatagusa pia hilo. Labda nianze moja kwa moja na mafanikio ambayo Jeshi la Kujenga Taifa linajivunia kupitia shirika lake la uzalishaji mali la Suma JKT. Nieleze kwa ufupi tu, Suma JKT ilianzishwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1981, na hii ilitokana na maelekezo ya aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati alipokuwa akipita katika kambi za Jeshi la Kujenga Taifa, aliona kulikuwa na changamoto za upatikanaji wa fedha za kutosha kuendesha shughuli za uzalishaji mali pamoja na malezi ya vijana. Hivyo sasa akaona ni vizuri sasa liundwe shirika ambalo litakwenda sasa kusimamia hizi shughuli zote za uzalishaji mali zilizokuwa zikifanywa Jeshi la Kujenga Taifa, na shirika hilo lijiendeshe kibiashara, ili sasa faida litakalotengeneza hilo shirika liweze kusaidia sasa kuchangia gharama za malezi ya vijana wanaoingia Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa huo ndiyo ilikuwa mwanzo wa kuanzishwa kwa Suma JKT. Na hiyo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 81 kupitia shirika ya uanzishwaji wa mashirika ya kibiashara chini ya mashirika chini ya taasisi za umma ndipo ikaanzishwa Suma JKT. Na Suma JKT imekuwa ikitekeleza shughuli zake za uzalishaji mali katika sekta kuu nne. Nitaanza na sekta ya ujenzi kama ambavyo kaka pale amezungumza.
Katika sekta hii Suma JKT kwa miaka hii 60 sasa imeendelea kutekeleza majukumu yake katika sekta hii, ikifanya kazi katika makampuni matatu ambayo tuna Suma JKT Construction Company Limited. Hii ni kampuni ya ujenzi iliyoko nchi nzima. Ukiangalia katika halmashauri na miji na majiji tuna zaidi ya miradi 200 na kitu ambayo tunatekeleza kwa wakati huu. Lakini pia tuna kampuni ya umeme ambayo inaitwa Suma JKT Electric Company Limited. Hii ni kampuni ya umeme hivi sasa inafanya miradi mikubwa ya REA nchini. Tuna miradi ya REA tunayofanya kusambaza umeme kwenye vijiji vya Shinyanga, vya mkoa wa Shinyanga, lakini pia na mkoa wa Morogoro. Na pia ndani ya sekta hii tuna kampuni ya ushauri majenzi Suma JKT Consultancy Bureau Company Limited. Hii ni kampuni pia ya ushauri wa majenzi. Na sekta hii ya ujenzi kama ambavyo umetangulia kusema, imeweza kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati. Na nizungumze tu kwamba Suma JKT Construction Company Limited pamoja na hizo kampuni zingine ndo kampuni yenye wataalamu wengi zaidi hapa nchini. Ukiangalia kwenye kampuni za ujenzi, ile listi ya wahandisi mbalimbali katika fani mbalimbali, Suma JKT nadhani inaweza ikawa nao wengi zaidi. Siwezi kuwa na takwimu kwa makampuni mengine, lakini kwa kuangalia kwa scope na coverage kubwa ambayo tulionayo, unaweza kuona kabisa kwamba Suma ina wataalamu wengi. Kwa hiyo hata tunapokuwa tukitekeleza sasa majukumu haya makubwa ya kimkakati kama nilivyosema, ujenzi wa ikulu yetu ya Chamwino tunatekeleza kwa kutumia hawa wataalamu wetu tulionao. Lakini pia tuna hawa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Vijana hawa wa Jeshi la Kujenga Taifa, kuna wengine wanaingia pia wakiwa wataalamu, kuna wengine wanaingia wakiwa na diploma za ujenzi, kuna wengine wanaingia wakiwa na degree za ujenzi, lakini kuna wengine wanaingia wakiwa wamepita kwenye mafunzo ya VETA, kwenye ufundi huu masonry na ufundi mwingine wa umeme. Kwa hiyo huwa tunawachukua hao vijana pamoja na wale ambao hawana mafunzo. Kwa hiyo tunawapa on job training, on job training ambayo sasa mwisho wa siku wanaweza kutekeleza majukumu kwa ufanisi kama ambavyo unaiona ikulu yetu ya Chamwino. Hiyo imejengwa na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, wahandisi wa Jeshi la Kujenga Taifa chini ya Suma JKT, wataalam pamoja na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo nikueleze pamoja na wale waliokuwa na hofu katika hilo, hili jengo limejengwa kweli na Jeshi la Kujenga Taifa chini ya Suma JKT, na waliohusika ni hao hao wataalam chini ya Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo katika sekta hiyo shirika tunaposherehekea sasa miaka 60 tumepata mafanikio makubwa, lakini pia tumeweza kutoa ajira kwa wataalamu. Kama nilivyosema, ukiangalia nchi nzima tuna zaidi ya miradi 200. Hauwezi kuwatumia wataalamu wako tu, ni lazima utaajiri. Kwa hiyo tumeajiri pia wataalamu wengine, wahandisi mbalimbali wanatusaidia kutekeleza majukumu hayo kwenye maeneo mengine ya miradi. Na pia katika sekta hii ya ujenzi tumetekeleza miradi mbalimbali hii kama nilivyosema, ikiwemo Ikulu, lakini pia ukiwemo na ukuta wa Mererani. Na tunajua kwamba hiyo ni miradi yote ya kimkakati. Kwa haraka haraka ilikuwa sio rahisi kumobilize wakandarasi binafsi na wakaweza kujenga hiyo circumference ya ukuta huo ilivyokuwa kubwa, lakini kwa kulitumia shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa Suma JKT, serikali iliweza kufanikiwa. Kwa hiyo kwenye sekta ya ujenzi ni mambo mengi sana tunaweza kujivunia ambayo tumeweza kuisaidia serikali. Tumejenga pia nyumba 402 katika kijiji cha Msomera Handeni, kwa wale wenzetu waliokuwa wakiishi Ngorongoro, Watanzania wenzetu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu inawajali wananchi wake, iliona ni vizuri sasa iwatoe kwenye eneo la Ngorongoro iwalete kwenye eneo ambalo sasa watakuwa na uwezo wa kumiliki ardhi. Sasa jukumu hilo la kujenga hayo makazi Suma JKT tumelitekeleza.
Na tumefanya vizuri, tumekamilisha ujenzi ule na wananchi waliokuwa Ngorongoro sasa wanafurahia maisha yao pale Msomera. Lakini sambamba na sekta hiyo ya ujenzi tuna sekta pia ya viwanda. Sekta hii ya viwanda ina viwanda takribani vinne. Tuna Suma JKT Chang'ombe Furniture. Hiki ni kiwanda cha furniture, cha samani kilichopo pale Chang'ombe. Yumkini hata furniture nilizokalia hizi zinatoka hapo hapo. Tunatengeneza furniture nzuri sana. Yeah. Lakini pia tuna Suma JKT Garments Company Limited. Hiki ni kiwanda cha ushonaji wa nguo. Tunashona nguo za vyombo vya ulinzi na usalama vya hapa nchini. Kwa hiyo tumeipunguzia sana serikali mzigo wa kuondoka hapa kwenda nje, peleka fedha exactly.
Kupeleka fedha inabadilishwa na kuwa ya kigeni.
Kwa hiyo sasa ushonaji wa uniform unafanyika hapa hapa nchini. Kwa hiyo tumepunguza kwa sehemu kubwa gharama za kuendesha vyombo vya ulinzi na usalama. Na pia tuna kampuni ya Suma JKT Bottling Company Limited. Hii ni kampuni ya inayotengeneza maji ya kunywa, maji pendwa ya Uhuru Peak.
Naam.
Nadhani ndio maji tunayotumia hapa pia TBC.
Kabisa.
Hiyo pia ni kampuni tulionayo ambayo inazalisha maji ya kunywa, na hivi karibuni tumeongeza tena mtambo mwingine mkubwa ambao utafanya uzalishaji mkubwa wa maji na kuhakikisha kwamba kila eneo la nchi hii linafikiwa na maji ya Uhuru Peak kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Na pia tuna kiwanda kingine cha Suma JKT Leather Products Company Limited kilichoko pale Mlalakuwa. Hiki ni kiwanda kinachotengeneza bidhaa zote za ngozi kuanzia buti. Kwa hiyo kama nilivyosema, vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuanzia jeshi la wananchi, JKT yenyewe, uhamiaji, polisi, magereza wanapata hizo bidhaa za ngozi kwa maana ya buti, viatu wanavyovitumia. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya kampuni, na kwa kweli tunaposherehekea hii miaka 60 tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa, tuna kila sababu ya kujivunia kwa sababu katika eneo la viwanda tumehusika kwa sehemu kubwa na tumeshiriki kuijenga nchi yetu kupitia viwanda, kama ambavyo tumekuwa na hiyo slogan ya Tanzania ya viwanda.
Naam.
Kwa hiyo na sisi Jeshi la Kujenga Taifa tumeonyesha.
Mnaonyesha njia. Kanali Ngata, najua yapo mengi, mafanikio ya JKT ni mengi, tukiamua kuyazungumza hapa hatutayakamilisha.
Ndio. Ndio.
Tuangazie sasa maadhimisho ya miaka 60 ya JKT, tupate kufahamu yatafanyika wapi, nani atakuwa mgeni rasmi, lakini je, Watanzania wananchi wanakaribishwa na nini ambacho watakishuhudia pale?
Niseme tu kwamba kama tunavyoendelea kuadhimisha haya maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa, tunategemea maadhimisho haya yatafanyikia jijini Dodoma na tarehe 25 mwezi huu wa 6 mwaka huu 2023. Kwanza kabisa tunategemea kuwa na mbio za JKT Marathon 2023. Mbio hizo zitakuwa ni za kilomita 5, itakuwa na kilomita 10, itakuwa na kilomita 25. Na mimi nadhani katika kilomita hizi nadhani naweza nikaenda kwenye ile ya 21.
Mwenyekiti wetu pia naye ni bingwa marathon.
25 tuko pia.
Mimi 25. Tunaweza tukaenda 21.
21.
21 half
21 ndio maximum.
Mwanamajumui
marathon yes.
Kanali tunaweza tukaenda wote.
unajiona kwenye ngapi hapo?
Tunaweza tukaenda wote. Nakukaribisha sana, nakukaribisha sana.
Asante.
Kwa hiyo tutakuwa na hizo mbio, mbio za JKT Marathon zitafanyika pale jijini Dodoma. Na hizi mbio ni kwa ajili ya Watanzania wote. Ninajua kuna viongozi wengi mbalimbali, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge walipita kwenye operation mbalimbali Kama vijana kipindi hicho.
Naam.
Sasa ni wakati wao mzuri wa kukutana.
Kumbukia.
Wakutane pale, wanakumbushana mambo yalivyokuwa, namna walivyorushiwa zile nguo haziwatoshi, walifanyaje.
Sana. Enzi hizo. Wakaonane pale. Unakumbuka bwana? Ulikuwa wapi Makutopora, mwingine ilikuwa Mafinga.
Yes. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waheshimiwa mawaziri wote, karibuni sana. Waheshimiwa wabunge, tulimwona Mheshimiwa Spika wa bunge letu Dr. Tulia Ackson aliwakaribisha pia waheshimiwa wabunge na Watanzania wote. Karibuni sana. Na hii ni kwa kila Mtanzania, kila raia wa Tanzania anakaribishwa kushiriki mbio hizi. Zitafanyika tarehe 25 mwezi huu wa 6. Lakini jambo jingine sambamba na maadhimisho haya tutakuwa na maonesho ya bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na vikosi na makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa. Maonesho hayo yatakuwa kwenye eneo la pembeni ya Suma JKT House. Ukifika pale kwenye mataa ya Waziri Mkuu, ili eneo la hapa chini, hilo ni eneo la Suma JKT pia. Pembeni yake kuna eneo kubwa, kuna wazi mkubwa Dodoma pale.
Dodoma pale. Kenda mlimani.
Dodoma pale. Na hapo sasa ndipo yatakapofanyika maonesho ya bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na Suma JKT pamoja na makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Tutakwenda kuona pale. Na maonesho hayo yataanza tarehe 1 mwezi wa 7 hadi tarehe 9 mwezi wa 7. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote kushiriki na kuona bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na Jeshi la Kujenga Taifa kwa maana ya Suma JKT pamoja na vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini pia tutakuwa na mabonanza ya michezo yatakuwa yakifanyika. Tutakuwa na michezo ya mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa wavu, basketball na michezo mingine mbalimbali ambayo
Bila kusahau ngumi. Au ngumi ya itakuwa.
michezo yote itakuwepo, michezo yote itakuwepo. Ambayo itafanyika katika viwanja vya Chinangali Park pamoja na viwanja vya Kilimani maeneo.
Na siku yenyewe ya kilele kwa haraka haraka, wakati umetupa mkono.
Na ni kweli siku ya kilele itakuwa ni tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka huu 2023. Hapo sasa tutakuwa na gwaride rasmi
Ndio nilikuwa nasubiri hapo na vikosi vyetu vile kuona.
litakalofanyika katika uwanja wa Jamhuri. Gwaride rasmi litakuwepo, lakini pia tutapita pia bidhaa mbalimbali na huduma zinazofanywa na JKT pamoja na vikundi vya sanaa na utamaduni pia vitakuwa vikitumbuiza. Na mgeni rasmi katika hitimisho la maadhimisho yetu atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan atakuwepo kama mgeni rasmi katika siku hiyo. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa Watanzania wote kuwakaribisha kwa niaba ya Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa Suma JKT ambaye ni Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabere. Karibuni sana Watanzania wote, tujumuike pamoja kusherehekea miaka 60 tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa.
Asante sana Kanali Petro Ngata, tunashukuru kwa wakati wako na tunashukuru pia kwa kutukaribisha.
Nashukuru sana.
Na bila shaka TBC tutakuwepo pale, maana pia tayari tuko pale Dodoma. Kwa hiyo tutakuja kushiriki pamoja na nyie katika michezo na kusherehekea hiyo miaka 60 ya jeshi letu ni la kwetu.
Yeah.
Na tumepewa pia fursa ya sisi ambao hatukupita kule kwenda kujionea kama kuna kurushwa vichurachura, tutafahamu mbele ya safari.
Yeah. Ndio.
Tunakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Karibu kikombe cha chai.
Asante sana, nashukuru sana.
Unaweza kupumzika tu pale.